Nalo zoezi la usajili wa wanachama wapya wa chama cha ODM katika kaunti ya Mombasa limeanza, kwa kinara wa chama hicho Raila Odinga akitazamiwa kuzindua rasmi zoezi hilo mwezi huu. Kupitia mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Mombasa, Mohamed D, amedokeza kuwa hatua hiyo inaazimia kukuza chama cha kuwasajili wanachama wapya ili kukipa chama hicho nguvu mpya sio tu Mombasa bali pwani kwa jumla. Viongozi hao wamepuuzilia mbali kuwa chama cha ODM kimepoteza umaarufu pwani ya Kenya, wakisema kuwa wapo imara na kuwa baada ya zoezi hilo wataendelea na hamasisho zaidi nyanjani.
Tunataka kufanya chama chetu kiwe stronger than it has been, kwa sababu chama cha ODM ndicho chama kinawika na ndicho chama kitaendelea kuwika katika hii Kenya yetu. Hapa Pwani chama cha ODM ndicho chama kipenzi cha watu wote, na tuna imani kwamba tukiendelea kurejesta wale ambao katika vyama vingine tutaendelea kuwika kama ODM.
Na tumeona kiongozi wetu wa chama Bwana Raila Amolo Odinga ameanza kuizindua ndani ya Nyanza na last week akiwa Kakamega. Kwa hivyo tunatarajia baada ya huu msimu mrefu, Mungu akituweka hai na uzima wa holiday, nasi pia kama Mombasa County na chama cha ODM, chama chenye ma MCA wengi, waheshimiwa wengi na bunge hii, tutamwalika kiongozi wetu wa chama kuja kuzindua rasmi exercise hii ya registration.
Popular, na sio vile watu wanavyodanganyana ati kwenda kutoa chakula ya pesa ndogo wakaona ati watauza hiyo chama nyingine. Hiyo ni urongo, hiyo ni wanajidanganya tu. Hao watu wengine hata husema wakaulizana wasema kwa watu wamerogwa nini na Raila. Si kurogwa, ni mahaba vile watu wako nayo. Na hatutaki sisi pia tuwe ni watu wa kuwaudhi watu. Tunataka sisi pia tuwe inclusivity, watu wote tuwalete pamoja.